Bora matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati huu ni wakati mwafaka wa kupokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na Trump asema atajaribu kurudisha eneo la Ukraine katika mazungumzo na Putin. Israeli azidisha mashambulio katika ukanda wa Gaza. Netanyahu kuapa kupanua mashambulio. Jeshi la Ukraine la piga kombora kwenye kitengo cha mafunzo cha vikosi vya ardhini. M23 inaishutumu Kinshasa kwa kujiandaa kwa vita vya wazi wazi. Daktari mwenye umri wa miaka 70 ahukumiwa kwa kumbaka mwanamke hospitalini. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Wapalestina wameripoti mashambulio makubwa zaidi ya mabomu Jumatatu katika maeneo ya mashariki mwa Gaza City, saa chache baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kusema kwamba anatazamia kukamilisha mashambulio mapya yaliyopanuliwa dhidi ya Hamas haraka. Shambulio la anga pia liliwaua waandishi wa habari sita, akiwemo mwandishi mashuhuri wa Al Jazeera Anas El Sharif kwenye hema katika eneo la hospitali ya El Shifa katika Gaza City. Na mgomo mbaya zaidi dhidi ya waandishi wa habari wakati wa kampeni ya Israeli ambayo imechukua zaidi ya miezi 22. Walioshuhudia wamesema vifaru vya Israel na ndege zilizopiga Sabra, Zeitoun na Shejaiya, vitongoji vitatu vya mashariki mwa mji wa Gaza kaskazini mwa eneo hilo siku ya Jumatatu, na kusukuma familia nyingi kuelekea magharibi kutoka kwa makazi yao. Baadhi ya wakazi wa mji wa Gaza wamesema ulikuwa ni mojawapo ya usiku mbaya zaidi katika wiki, na hivyo kuzua hofu ya maandalizi ya kijeshi kwa ajili ya mashambulio ya kina katika mji wao ambao Hamas imesema sasa imewahifadhi takribani watu milioni 1 baada ya kuhama kwa makazi kutoka kingo kaskazini mwa eneo hilo. Jeshi la Israeli limesema kuwa vikosi vyake viliwarushia mizinga wapiganaji wa Hamas katika eneo hilo. Hakukuwa na dalili zozote za kuwepo kwa vikosi vyake kuingia ndani zaidi na mji wa Gaza kama sehemu ya mashambulio mapya iliyoidhinishwa na serikali ambayo hayakutarajiwa kuanza katika wiki zijazo. Vikosi vya ardhini vya Ukraini vimesema kuwa jeshi la Urusi vimeshambulia kwa kombora kwenye eneo la moja vya vitengo vya mafunzo Jumanne usiku. Jeshi la Ukraine limeripoti kuwa mtu mmoja amefariki dunia na wengine 11 kujeruhiwa. Urusi haijazungumza lolote kuhusu shambulio hilo. Mnamo Julai mwaka tarehe 29 mwaka huu, wanajeshi wa Urusi walifanya shambulio la kombora kwenye uwanja wa mazoezi ya kijeshi katika mkoa wa Sheshin na kuwaua wanajeshi watatu na kujeruhi 18, idhaa ya habari ya BBC ya Ukraine imesema. Kufuatia shambulio la Julai mosi kwenye eneo la brigade ya watu ya 110, karibu uongozi wake wote uliuawa. Kabla ya hapo kulikuwa na vifo vingi vya askari kwenye uwanja wa mafunzo mnamo Machi mwaka 2023. Vuguvugu la AFC mkwaju M23 limesema kuwa serikali ya Kinshasa inajiandaa kwa vita vya wazi licha ya kuwa imetia saini kanuni za kumaliza vita. Katika taarifa la vuguvugu la M23 limesema kuwa limeona shughuli za kukusanya askari na vifaa katika maeneo mbalimbali katika majimbo ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini. Serikali ya Kinshasa haijazungumzia madai haya ya M23 kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano. Wiki iliyopita upande wa serikali pia ulishutumu M23 kwa ukiukaji kanuni hizi kwa kufanya mashambulio ya mauaji ya raia, jambo ambalo upande wa M23 umekanusha. M23 mkwaju AFC inadai kuwa imeona harakati za askari na vifaa kutoka maeneo ya Kindu akielekea Shabunda, Kivu Kusini, Kinshasa hadi Bujumbura nchini Burundi, wanatoka Kisangani hadi Walikale katika Kivu Kaskazini. Kundi hilo pia linadai kuwa siku za Jumapili meli mbili zinazobeba vikosi vya serikali ya Kinshasa iliwasili Uvira huko Kivu Kusini kutoka Kalemie katika jimbo la Tanganyika. BBC iliuliza serikali ya pande za kijeshi kile inachosema kuhusu madai haya ya M23 mkwaju AFC ambayo inatatiza mchakato wa amani unaoendelea, lakini hawajatoa maoni yao hadi sasa. Wiki iliyopita jeshi la serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ilishutumu vuguvugu la M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano na kufanya mashambulio mbalimbali yakiwemo mauaji ya makumi ya raia huko Kivu Kusini. Channel 14 imeripoti kuwa waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz atafanya mkutano na uongozi wa kijeshi wa Israel Alhamisi ijayo ili kujadili mipango ya operesheni ya kutwaa udhibiti wa mji wa Gaza kama sehemu ya juhudi za pana za kutatua tatizo la Hamas. Mkutano huo pia utajadili njia ya kupunguza muda wa maandalizi hadi wiki chache tu. Idadi hiyo imenukuu chanzo cha usalama ikisema kuwa jeshi la Israel limejishughulisha kikamilifu katika kuandaa mipango hiyo katika siku za hivi karibuni na ilitekeleza maagizo ya serikali, idhaa hiyo imesema. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israeli iko ukingoni wa kumaliza vita, akibainisha kuwa juhudi zinalenga kuondoa mabaki ya muhimili wa Iran na kuachilia mateka wote. Netanyahu alifichua wakati wa hotuba yake aliyoitoa katika ufunguzi wa jumba la makumbusho la Knesset mjini Jerusalem kwamba baraza la mawaziri la usalama katika mkutano wake wa mwisho Ijumaa usiku lilifanya uamuzi wa kushangaza wa kuiondoa Hamas baada ya jeshi la Israeli kuchukua udhibiti wa 70% ya ukanda wa Gaza. Ameelezea kuwa jeshi lilipokea amri ya kudhibiti mji wa Gaza ambao uliutaja kuwa ni mji mkuu wa ugaidi. Netanyahu aliweka kanuni tano za kumaliza vita: kuivunja Hamas na silaha zake, kuwarudisha mateka wote, kuondoa kijeshi ukanda wa Gaza, kuweka udhibiti wa usalama wa Israeli juu ya ukanda huo na kuanzisha utawala mbadala wa kiraia ambao uko chini ya Hamas au mamlaka ya Palestina. Pia amesisitiza kuwa Hamas inakataa makubaliano yoyote na inadai kujiondoa kabisa, ikiwa ni pamoja na kutoka kwenye ukanda wa Philadelphia, kuachiliwa kwa wanachama wake mashuhuri na dhamana ya kuzuia jeshi kuanza tena mapigano. Amesema kwamba hakuna serikali iliyowajibika ingeweza kukubali hilo na kwamba njia pekee ya kuwarudisha mateka ni kuondoa Hamas. Mahakama Kuu ya Anuradhapura nchini Sri Lanka imempata daktari mwenye umri wa miaka 70 na hatia ya kumbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 25, mama Kwa mtoto mmoja ambaye alikuwa amefika katika kituo cha matibabu ili kuondoa kitanzi cha uzazi ambacho kilikuwa kimepandikizwa mwilini mwake. Hakimu aliamuru daktari mshtakiwa ahukumiwe kifungo cha miaka 15 jela, kifungo kigumu, ambapo mlalamikaji alipwe fidia ya milioni 1.5. Hakimu pia alimhukumu daktari kifungo cha miaka 3 jela ikiwa atashindwa kulipia fidia hiyo. Baada ya hukumu hiyo kutangazwa, wakili wa mshtakiwa Kalinga Lavindra alisema mahakamani kwamba kuwa ameshangazwa na hukumu hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump amethibitisha kwamba atajaribu kurejesha baadhi ya maeneo ya Ukraine wakati wa mkutano wake na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Ijumaa. Trump na rais wa Urusi wameratibiwa kufanya mazungumzo huko Alaska wikendi hii. Trump amesema atajua ndani ya dakika 2 za mkutano wake na Putin ikiwa maendeleo yanaweza kupatikana. Trump ameelezea mkutano wa Ijumaa kama mkutano wa uchunguzi unaolenga kumtaka Putin kumaliza vita, akionyesha kwamba anauona mkutano huo kama mkutano wa awali tu. Trump alionya tena kwamba kutakuwa na mabadilishano na mabadiliko ya eneo kati ya Urusi na Ukraine. Hii si mara ya kwanza kwa rais wa Marekani kutumia neno kubadilishana maeneo, ingawa bado haijafahamika ni eneo lipi ambalo Urusi inaweza kukabidhi kwa Ukraine, hasa kwa vile Kiev haijawahi kudai eneo lolote la Urusi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Awamu ya kwanza imekamilika, tunaelekea kwenye awamu ya pili ya kupokea ripoti za waandishi wa habari kutoka kwenye maeneo tofauti, ambapo hapa hivi tunashirikiana na shirika la DW. Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu wasiopungua 55 wameuawa katika mashambulio ya Israeli kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu. Idi Sisanga na taarifa hiyo kwa kina.
Inatarajiwa kutangazwa rasmi mwezi ujao kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa inaongeza shinikizo la kimataifa dhidi ya Israeli baada ya hatua kama hiyo kuchukuliwa na Ufaransa, Uingereza na Kanada.
The violence has gone on.
Vurugu zimeendelea tangu mwaka 2023, tangu tarehe 7 Oktoba, na mkakati wa serikali ya Netanyahu ni kuendelea tu, kuendelea kufanya yale yale, kulikalia jiji la Gaza. Tayari inaikalia sehemu kubwa za Gaza. Inasaidia ongezeko la makazi ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi. Inajihusisha na vurugu za walowezi zinazoungwa mkono na mamlaka za Israel katika Ukingo wa Magharibi. Tunaona mambo yale yale yakirudiwa. Tunachohitaji kufanya ni kufanya jambo tofauti. Jumuiya ya kimataifa inasema kwamba tunataka amani na usalama kwa Israel na Wapalestina wote.
For both Israelis and Palestinians.
Huku hayo yakijiri, Wizara ya Afya ya Gaza imesema watu wasiopungua 55 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli kuanzia usiku wa kuamkia Jumatatu, wakiwemo zaidi ya 15 waliokuwa wakisubiri msaada katika kivuko cha Zikim na wengine 12 waliouawa wakijaribu kufika kwenye maeneo ya ugawaji wa misaada. Mashirika ya misaada yanasema mauaji ya watu wanaotafuta msaada yamegeuka kuwa matukio ya kila siku. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul ameunga mkono uamuzi wa kansela Friedrich Merz wa kusitisha kwa sehemu mauzo ya silaha kwa Israeli, akisema inalenga kutoa ishara ya kisiasa baada ya Israeli kuidhinisha hatua ya kuukamata mji wa Gaza. Wimbi la ukosoaji wa Israeli limeongezeka baada ya shambulizi lililoua timu ya waandishi wa Al Jazeera mjini Gaza, akiwemo mwandishi maarufu Anas Asharif na wenzake wanne. Israeli inadai Asharif alikuwa mwanamgambo wa Hamas, lakini Al Jazeera imepinga vikali madai hayo, ikisema lilikuwa jaribio la kukandamiza sauti za waandishi.
Mashirika ya kimataifa ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari yamesema mauaji hayo yanakiuka sheria za kimataifa, huku shirika la waandishi wa habari wasio na mipaka RSF likiripoti kuwa karibu waandishi 200 wameuawa tangu Oktoba 2023. Katika hatua nyingine, nyota wa muziki wa pop Madonna amemuhimiza kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 kutembelea ukanda wa Gaza, akisema yeye pekee ndiye hatazuiwa kuingia na kutoa wito kwa milango ya misaada kufunguliwa ili kuwaokoa watoto wanaokumbwa na njaa. Akiadhimisha siku ya kuzaliwa ya miaka 25 ya mwanawe, Madonna ameahidi kuchangia mashirika ya misaada, wakati ambapo takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa utapiamlo mkali kwa watoto wa Gaza umefikia kiwango cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa.
Ndio hali ambayo inajitokeza sana sana, Idi Sisanga, katika taarifa hiyo, ambapo Rais Donald Trump wa Marekani anajiandaa kwa mkutano unaoangaliwa na wengi kuwa wa aina yake na wenzake wa Urusi Vladimir Putin utakaofanyika Alaska hapo Ijumaa. Lengo ni kusaka njia kumwafaka za kuvikomesha vita nchini Ukraine. Wasiwasi wa Trump kukubali matakwa ya Putin ya kutaka kuhalalisha maeneo iliyonyakua kutoka Ukraine wataandaa kwa washirika wa serikali ya Kiev. Mohamed Khelef na taarifa zaidi.
Tathmini mipaka iliyowekwa na Putin katika kuvikomesha vita hivyo na kwamba atajua ikiwa makubaliano haya yanawezekana au yameshindikana.
Naam, tutakuwa na mkutano na Vladimir Putin, na mwisho wa mkutano huo, labda dakika 2 za mwanzo, nitajua kwa hakika endapo makubaliano yanaweza kufikiwa ama la.
Mkutano huo umezua wasiwasi kote barani Ulaya na hata nchini Ukraine kwenyewe, ambako viongozi wanahofia kwamba Trump anaweza kukubaliana na madai ya Urusi kutaka kuhalalishiwa maeneo ambayo ameshachukua kutoka ardhi ya Ukraine, madai ambayo daima yamekuwa akipingwa na Rais Volodymyr Zelensky. Trump amewahi kuukosoa hadharani msimamo wa Zelensky na ameashiria kuwa kubadilishana ardhi kunaweza kuwa sehemu ya makubaliano hayo, ingawa pia atamwambia Putin kwamba lazima vita hivyo vimalizike haraka. Kwa sasa viongozi wa Ulaya wanakwenda mbio kutaka kuwa na ushawishi kwenye mazungumzo hayo, ambapo Kansela Friedrich Merz wa Ujerumani ameitisha kikao cha mtandao na viongozi wenzake wa Ufaransa, Uingereza, Umoja wa Ulaya na muungano wa kijeshi wa NATO kutayarisha msimamo wa pamoja baina yao. Kwa upande wao, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Ulaya walikutana na mwenzao wa Ukraini mjini Brussels, ambapo pamoja na mazungumzo hayo ya Trump na Putin walizungumzia pia vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Viongozi wa Ulaya wamerejelea msimamo wao wa kuunga mkono haki ya Ukraine kuamua juu ya mustakabali wake yenyewe na wamesisitiza kwamba makubaliano yote ya amani lazima yaheshimu sheria za kimataifa, mamlaka na madaraka ya Kiev ndani ya mipaka yake. Viongozi hao wameonya dhidi ya kufikiwa makubaliano yote yale kabla ya kusitisha vita kikamilifu, huku mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas akihoji kwamba miafaka yote iliyopita huko nyuma na Urusi imeshindwa kufanya kazi.
Haya, hivyo ndio ilivyo katika hatua hii ambapo tunazidi kusonga mbele kwenye matangazo yetu ya mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo katika awamu hii tunashirikiana na shirika la DW, ambapo hapo hivi anayeondoka ni Mohamed Khelef na taarifa ambapo Rais Putin atakutana na Rais wa Marekani Donald Trump siku ya Ijumaa kule Alaska. Lengo ni kusaka njia mwafaka ya kuvikomesha vita nchini Ukraine, na vilevile wasiwasi wa Trump kukubali matakwa ya Putin na kutaka kuhalalisha maeneo yaliyonyakuliwa kutoka Ukraine watandaa kwa washirika. Wanamgambo wa RSF nchini Sudan wamefanya mashambulio katika kambi iliyoathiriwa vibaya na njaa katika mji wa El Fasher na kuwaua watu wapatao 40. Kambi ya Abu Shouk inayohifadhi takribani wahamiaji 450,000 imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara tangu vita vilipoanza. John Juma na taarifa hiyo kwa kina.
Wanamgambo wa RSF wanaopambana na jeshi la Sudan walivamia sehemu za kambi hiyo na kuwashambulia raia wakiwa ndani ya nyumba zao. Kundi hilo la wanaharakati linalotoa msaada kote nchini Sudan limesema kando na watu waliouawa, watu wasiopungua 19 pia walijeruhiwa. Kambi ya Abu Shouk inayowahifadhi takriban wahamiaji 450,000 imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara tangu vita vilipoanza. Ingawa jeshi la Sudan linadhibiti El Fasher, mji ambao kambi hiyo iko viungani mwake, RSF imekuwa ikifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Kamati za upinzani za El Fasher zimethibitisha mashambulizi hayo. Kupitia ukurasa wao wa Facebook, wamesema tukio hilo limeonyesha kiwango cha ukiukaji wa kutisha dhidi ya watu wasio na hatia na wasiokuwa na ulinzi. Kamati hizo ni kundi la raia wakiwemo wanaharakati wa haki za binadamu kwenye eneo hilo. Maabara ya utafiti wa kibinadamu ya chuo kikuu cha Yale HRL ilichapisha picha za satelaiti zikionyesha magari 44 katika kambi ya Abu Shok siku ya Jumatatu. Katika ripoti yake, Yale HRL ilikusanya na kuchambua picha na video zinazodaiwa kuonyesha RSF wakifyatua risasi kwa watu waliokuwa wakijaribu kutoroka kwenda sehemu salama, huku wakitumia lugha chafu za matusi ya kikabila dhidi yao. RSF pia inadaiwa kuziba njia za kutoroka kutoka El Fasher na kuzuia watu kuelekea maeneo ya Melit na Kutum. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 60 wamekufa kwa utapiamlo ndani ya wiki moja, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Katika mapigano ya Jumatatu, jeshi la Sudan lilidai kuwashinda RSF, kuharibu magari ya kivita na kukamata vifaa vya kijeshi. RSF nayo ilidai kupata mafanikio, lakini bila kutoa maelezo zaidi. Katika jimbo la Kordofan Kaskazini, RSF imetuhumiwa kuzifurusha familia 3,000 kutoka vijiji 66, kupora mali na kusababisha vifo vya raia 18. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali mbaya nchini Sudan, huku mamilioni wakiwemo wahamiaji wakiwa hatarini kwa njaa na ukosefu wa usalama.
Asante sana John Juma katika taarifa hiyo ambayo unazidi kusonga mbele. Rais wa Marekani Donald Trump amedai kuwa jiji la Washington limetekwa na wahalifu na magenge. Takwimu za polisi zinaonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu umepungua, ambapo kiongozi wa upinzani nchini Chad aliyekuwa pia waziri mkuu wa zamani Success Masra amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Masra amehukumiwa kwa makosa ya usambazaji taarifa, uchochezi, ubaguzi na kushiriki kwenye vitendo vya mauaji ya kijamii. Delma Mwanzaya akiwa jiji kuu la Nairobi, Kenya na taarifa hiyo.
Success Masra, kiongozi mkuu wa upinzani, ni mkosoaji mkubwa wa Rais Mahamat Idriss Déby. Mahakama ya uhalifu mjini N'Djamena ilimkuta Masra na hatia kwa kusambaza ujumbe wa chuki na ubaguzi kupitia majukwaa ya mitandaoni baada ya mapigano kuwaua watu 42 katikati ya mwezi wa Mei mjini Mandakao katika jimbo la Logone, eneo la kusini magharibi. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Human Rights Watch eneo la Afrika ya Kati, Louis Merge, mahakama hazipaswi kutumika kama vyombo vya unyanyasaji wa kisiasa na kwamba hukumu ya Masra inaashiria kufikisha ujumbe wa hofu kwa wakosoaji. Kadhalika, hilo linaashiria kuwa serikali ya Chad imeshindwa kuvumilia wakosoaji na upinzani wa kisiasa. Human Rights Watch imebainisha kuwa haijaiona hukumu yenyewe, ila wamewasiliana na waliokuwepo mahakamani wakiwemo mawakili wa Masra. Ifahamike kuwa aghalabu vita kati ya jamii za wafugaji na wakulima vimeshuhudiwa kusini mwa Chad, ila vurugu zimeongezeka katika muda wa miaka michache iliyopita na kusababisha maafa. Kiasi ya 9 kati ya washtakiwa hao waliachiliwa huru, ila waliosalia nao pia walihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Mahakama pia iliwatoza faini ya dola milioni 1.8 za Marekani. Mawakili wa washtakiwa wote wameapa kukata rufaa katika mahakama ya juu. Kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika mwezi Mei mwaka 2024, Masra na wafuasi wa upinzani wa chama cha The Transformers walihangaishwa na kuteswa na uongozi wa muda wa rais wa wakati wa kipindi hicho cha mpito. Mwishoni mwa Februari, rais wa chama cha kisoshalisti kisicho na mipaka Yaya Dillo aliuawa na vikosi vinavyoaminika kuwa vya usalama waliposhambuliwa mjini N'Djamena kwenye makao yao makuu. Umepita mwaka mmoja na mauaji yake bado hayajathibitishwa rasmi. Ghasia zilizo na misingi ya kisiasa zimeizonga Chad, hasa baada ya maandamano kufanyika Oktoba 2022 kuadhimisha siku ambayo jeshi liliahidi kuachia madaraka na kukabidhi mikoba ya uongozi serikali ya kiraia. Uongozi huo wa kijeshi ulishika hatamu kufuatia kifo cha rais wa zamani wa Chad Idriss Déby Itno mwaka 2021. Itakumbukwa kuwa kiongozi wa upinzani Success Masra alikimbilia uhamishoni kufuatia maandamano hayo, ila alirejea baada ya juhudi za upatanishi zilizoongozwa na Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama msuluhishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Kati, ECCAS.
Haya ndio hivyo mambo yalivyo katika masuala hayo ya siasa. Turejelee taarifa. Rais wa Marekani Donald Trump Amedai kuwa jiji la Washington limetekwa na wahalifu na magenge. Takwimu za polisi zinaonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu umepungua katika miaka hivi karibuni. Trump ameiweka idara ya polisi ya Washington DC chini ya udhibiti wa serikali kuu na ametangaza kulipeleka jeshi la ulinzi wa taifa katika mji huo mkuu. Bruce Amani na taarifa hiyo kwa kina.
Na wahalifu wanaosababisha umwagaji damu. Pia alitangaza kupelekwa kwa askari 800 wa jeshi la ulinzi wa taifa katika mji huo mkuu kushughulikia uhalifu na ukosefu wa makazi.
Under the authorities vested in me as the president of the United States, Section 740 of the District of Columbia Home Rule Act, you know what that is, and placing the DC Metropolitan Police Department under direct federal control.
Chini ya mamlaka niliyopewa kama rais wa Marekani, ninaamuru rasmi kutumika kifungu cha 740 cha sheria ya utawala wa ndani wa Washington DC na kuiweka idara ya polisi ya DC chini ya udhibiti wa moja kwa moja wa serikali kuu.
Uamuzi wa Trump ulikumbwa na ukosoaji mkali kutoka kwa meya wa DC Muriel Bowser, ambaye aliuita unaotatiza na akatoa takwimu zinazoonyesha kuwa uhalifu wa kutumia nguvu katika mji huo mkuu ulipungua kwa asilimia 35 mnamo 2024 na asilimia 26 zaidi katika nusu ya kwanza ya 2025. Mwaka uliopita jiji hilo lilirekodi kiwango cha chini kabisa cha uhalifu wa vurugu kuwahi kushuhudiwa katika zaidi ya miaka 30. Mwanasheria mkuu wa Washington DC Brian Schwalb na viongozi wa chama cha Democratic akiwemo kiongozi wa walio wachache bungeni Hakeem Jeffries wamelaani hatua hiyo ya Trump wakisema haihitajiki, ni kinyume cha sheria na ni unyakuzi wa madaraka usio halali. Trump ameutetea uamuzi wake kwa kuulinganisha na upelekaji wa jeshi la ulinzi wa taifa mjini Los Angeles na kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani, akidokeza kuwa hatua kama hizo huenda zikachukuliwa katika miji mingine kama vile New York na Chicago kama mamlaka za maeneo hayo zitashindwa kile ilichokiita kujisafisha. Wataalamu wa sheria walitoa maoni yao kuhusu mamlaka ya rais chini ya sheria ya utawala wa ndani. Jeremy R. Paul ni profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Northeastern nchini Marekani.
There is a federal statute, the Home Rule Act, that gives authority
Kuna sheria ya serikali kuu, sheria ya utawala wa ndani inayompa rais mamlaka fulani juu ya utekelezaji wa sheria wa Washington DC wakati kuna dharura.
when there is an emergency, and therefore
Sidhani kama kuna dharura, na kwa hivyo nadhani itawezekana kupinga vitendo vyake kuwa ni haramu au kinyume cha sheria, lakini nadhani itakuwa vigumu sana kwa mahakama kumwambia rais hatukubaliani na wewe kama kuna hali ya dharura au la.
challenge illegal or unlawful address. Interpretation. But I think it would be very unlikely to tell the president we don't agree with you about whether there is or isn't an emergency.
Nakumbuka hii inadumu kwa siku 30 tu.
And remember, this only lasts for 30 days.
Uamuzi huo unajiri wakati Trump akikabiliwa na kesi ya kihistoria jimboni California kuhusu hatua yake ya mwezi Juni ya kupeleka jeshi mjini Los Angeles wakati wa misako ya wahamiaji haramu na maandamano.
Ndio yale ambayo yanajitokeza msikilizaji, hatua hii pote pale ulipo, unazidi kupokea taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunakuomba simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakaotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa hivi tunaenda moja kwa moja kupokea yale ambayo yanajitokeza kwenye maeneo tofauti ya majukwaa ya mawasiliano, na tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya mawasiliano, Facebook, Instagram, YouTube na TikTok, Radio Fortune Africa, bila kusahau tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com ambapo utapokea mengi tu ambayo namna hiyo tunakuandalia. Sasa hivi tunarejea kwenye studio za DW ambapo unaenda kupokea yale ambayo yanajitokeza kwenye majukwaa ya mawasiliano.
Fuatilia na kuandika maoni yao na kushiriki mjadala wa Kurunzi Live. Lakini vile vile Tatu Karema, saa 10 kamili Afrika Mashariki.
Ambao utakuwa saa ngapi sasa mjadala wenyewe? Mhm.
Na waandike pale, pengine wao wanaona hiyo orodha iko sawa, pengine kuna vile ambavyo wanadhani pengine ingekuwa bora zaidi.
Mhm. Naam.
Lakini tukiachana na hayo Tatu, kuna katuni katika mitandao yetu ya kijamii tumechapisha pale, imechorwa na mchora katuni wetu, inaangazia chama tawala nchini Tanzania CCM.
Kinazindua harambee ya kuchangia kampeni za chama. Harambee hiyo itakayoongozwa na mwenyekiti wao Rais Samia Suluhu Hassan ina lengo la kukusanya bilioni 100 pesa za Tanzania. Na mchora katuni wetu amefanya jambo lake na kuweka taswira ya kile kinachofanyika, hasa ukizingatia hivi karibuni chama hicho kiligawa magari kwa viongozi wa mikoa na wilaya, pikipiki kwa makatibu wa kata na jumuiya zake na baiskeli kwa wenye viti wa mashina. Ipo tayari kwenye mitandao yetu ya kijamii na maoni yamejaa tele.
Watu wanasemaje?
Tatu Karema.
Bila shaka imeibua hisia sana.
Paul Martin yeye anasema hiyo ni pesa ndogo sana kwa CCM, dakika moja tu wanaipata DP World, anatoa yote hiyo, bado wafanyabiashara wakubwa wanatoa kwa ajili ya kuhofia biashara zao kuwa matatani. Naona ni jambo dogo tu hilo.
Ewe.
Na Prosper G Morris yeye anasema elimu, elimu, elimu jamani, yaani aliyetunyima elimu Tanzania kwa kweli katuweza. Na Hamisi Ngaure Mkiramwini yeye anasema nilitaka kusema jambo ila nimekumbuka sina mwanasheria. Tatu Karema, unaweza kufikiria alitaka kusema nini mpaka ahofie kwamba
Aha. Itakuwa ni mazito hayo ya kuhitaji mwanasheria. Naam.
sasa tukitoka huko tuangazie kimataifa zaidi. Cristiano Ronaldo yani CR7 amemvisha pete mchumba wake. Nyota wa soka duniani Cristiano Ronaldo ameamua sasa kwa kumvisha pete mpenzi wake wa muda mrefu Georgina Rodriguez, na sasa kwa Kiingereza wanasema it's official.
Mhm. Ametoka soko.
Sasa kupitia ukurasa wa Instagram Georgina amethibitisha kwa kuposti mkono wake ukiwa umevaa pete kidolini kwenye kidole, alafu akaandika kwa Kihispaniola akisema yes I do in this and all my other lives, yani nakubaliana.
Nilikuwa natarajia iseme kwa Kispanyola.
Thubutu. Bado ile darasa sijafika, Tatu Karema, sitaki kunidhalilisha. Kwa hiyo yani akisema kwamba nimekubali sasa katika maisha haya na maisha mengine yote ambayo pengine iwapo ataishi.
Ah, naam.
Sasa Ronaldo na Georgina wamekuwa katika mahusiano tangu mwishoni mwa mwaka 2016 na baada ya kukutana katika duka la Gucci ambapo mwanadada huyo alikuwa akifanya kazi kama mhudumu wa mauzo. Ronaldo akaona akapenda.
Miaka mingi hiyo. Mhm.
Sasa wawili hawa tayari wamekuwa na wana watoto na wamekuwa wakiishi pamoja kwa muda mrefu kabisa, lakini jiwe lililo kidoleni sasa hivi, Tatu Karema, ni banga la jiwe, zinga la jiwe.
Ni sawa, hata likiwa dogo bado lafungisha.
Sasa maoni Tatu ni mengi, wanasema kwa hii miaka mingi kama ulivyosema, jiwe aliyowekewa mkononi bila shaka linastahili.
Naam. Aha.
Umi 9040 anasema acha moe jamani, dada wenyewe kavumilia miaka mingi mno.
Naam.
Kevin Asensio anasema da, the goat akioa kwisha habari yake.
Tumefunga hiyo.
Haya.
Tusikilize mfuatiliaji wetu naye anasemaje, na kupitia channel ya YouTube Deutsche Welle naopata vizuri nikiwa Mbozi, Songwe, Tanzania. Huyu ni Frank George. Robinson Kachumita akiwa Kyerwa, yeye anasema huko Gaza malizeni vita kwa njia ya kidiplomasia. Na Deus Dedith Malia akiwa Moshi anasema nawapa pole sana waliopoteza wapendwa wao huko Gaza. Umoja wa Mataifa, chukueni hatua kali, kwani watu wanaangamia.
Mi namwona Nduwira Oscar akiwa kule Mshamba, Tanzania, anasema pole sana familia zinazozidi kuteseka huko Sudan, mashirika ya kiutu jitahidini. Huyo hapa ameanza kuandika hongera waziri mkuu wa Australia kwa kumshinikiza Netanyahu aache mauaji. Ni Juma Semindu Mirambo Daudi akiwa Mbeya, yeye anasema jumuiya ya kimataifa itazame upya hali katika ukanda wa Gaza.
Kutoka Kakuraija na Malas Joas anasema vyama vya upinzani barani Afrika vinapitia wakati mgumu. Pole sana kwake kiongozi mkuu wa nchi ya Chad kwa kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Katika ukurasa wa Facebook kutoka Mwanza, Nyanda Mayala anasema tamaa ya madaraka huko Sudan inasababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia. Jos Mwita anasema wapinzani barani Afrika wataendelea kutuhumiwa na kuishia magerezani. Hii inatishia demokrasia ya Afrika. Viongozi wanaoitawala Afrika wote wanatawala kwa mkono wa chuma na Afrika inahitaji ukombozi.
Mi nauona ujumbe wake Jafari Kopo akiwa Moshi anasema Rais Trump anapaswa kutambua kuwa kulipeleka jeshi la ulinzi wa taifa huko Washington sio sahihi. Isaya Sambo ameandika mikutano yao imekuwa ikifanyika kila mara, lakini hatuoni usitishwaji wa vita vya Urusi na Ukraine. Huyu anauliza swali, anasema Afrika tutalumbana mpaka lini? Ni Salem Koma ametuma swali.
Naam, Lucas Isidor akiwa Dar es Salaam anasema haki itendeke kwake kiongozi huyo upinzani nchini Chad. Wilson Nyagusuku akiwa maeneo ya Kuria kule mashariki Kenya anasema kinachoendelea huko Chad ni ubabe. Na Justin Brases Jos ama ni Jason huyu wa Kera Tanzania anasema siasa za Afrika ni paswa kichwa.
Mm.
Naona tukomee hapo kwa sasa Saumu, ila naamini kwamba baadaye tutaweza kusoma tena muda utakaporuhusu. Muda usiokuwa mrefu tutarejea na mjadala wa siku.
Haya, mambo ni kama haya, yanazidi kusonga mbele pote pale ulipo. Wakati huo ambapo una tafakari hayo, basi tunakufahamisha kwamba endelea kutufuatilia kwenye maeneo majukwaa yote ya mawasiliano ili iweze kuwa nafasi nzuri sana. Tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya mawasiliano, mitandao ya Instagram, Facebook, YouTube na TikTok, Radio Fortune Africa, bila kusahau tovuti yetu cantona digital.wordpress.com, ambapo unapokea taarifa kwa utendeti yale ambayo yanajiri kwenye maeneo tofauti ulimwenguni, ambapo tuko vizuri. Na basi hivi sasa katika hatua ya majadiliano, basi na kurejesha kwenye studio za DW uweze kupokea mahojiano tatu.
Kuelekeza umakini kwenye masuala fulani ya kitamaduni na kisheria yanayowazunguka vijana. Kwa mwaka huu basi, kauli mbiu ya siku ni hatua za vijana mashinani kwa malengo ya maendeleo endelevu na zaidi. Na katika mataifa mengi ya Afrika hatua zimepigwa katika malengo kadha ya maendeleo endelevu, tunaita SDGs kwa Kiingereza. Huku katika mataifa kama vile Kenya na Tanzania kukiwa na maendeleo makubwa katika sekta ya afya, elimu, usawa wa kijinsia na nishati safi. Hata hivyo, changamoto kubwa zimesalia hasa katika kupunguza umaskini, usalama wa chakula na kushughulikia ukosefu wa usawa. Lakini swali kuu ni kwamba katika juhudi hizi zote zinazofanywa, nafasi ya vijana ni ipi? Kuangazia mada hii siko peke yangu. Kwenye laini ya simu niko na Patrick Mbele, mwakilishi wa wadi ya Bamburi, Mombasa nchini Kenya, ambaye pia yuko katika mstari wa mbele linapokuja swala la maendeleo kwa vijana. Pia niko na Joseph Brighton Malekela, mratibu wa mipango ya vijana wa shirika la Youth Peace Alliance, ambaye ni balozi wa malengo ya maendeleo endelevu kutoka Tanzania. Mbele, sijui kama unanipata.
Tatu.
Karibu sana Bwana Joseph.
Asante.
Nakupata vizuri sana.
Shukran sana na karibu sana katika mjadala huu. Kabla ya yote, labda nikianza na kwako Joseph, Umoja wa Mataifa bila shaka ulikuwa na malengo yake ya kuanzishwa kwa siku hii, lakini kwako kama kijana ambaye pia uko katika shirika linaloangazia masuala mbalimbali ya vijana, siku hii ina umuhimu gani zaidi?
Asante kwa kupata fursa hii adhimu. Kama ulivyosema, leo ni siku ya vijana duniani na Tanzania ikiwa kama nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa inaadhimisha siku ya leo, siku ya vijana duniani, ambapo tuko hapa Dodoma katika ukumbi wa Mabeyo Complex, vijana takriban 1,000 tukijadili mchango wa vijana katika maendeleo ya Tanzania, na kauli mbiu tunayoitumia hapa Tanzania ni nguvu kazi ya vijana kwa maendeleo ya taifa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Vijana wana mchango mkubwa sana katika kupeleka mbele maendeleo ya nchi yetu. Kwa kwanza, kwa sababu ni wengi kwa idadi. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kundi la vijana miaka 18 mpaka 35 ni takriban asilimia 35 ya watu wote katika nchi yetu ya Tanzania, lakini kundi hili linachangia takriban zaidi ya asilimia 60 ya nguvu kazi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unaona wingi wake na mchango wake katika nguvu kazi ya Tanzania ni mkubwa, na ndio maana ni muhimu kukumbushana, moja, kuhusu wajibu wao katika maendeleo ya Tanzania ambao ni pamoja na kufuatilizia masuala mazima ya maendeleo ya nchi, kwa maana ya kushiriki katika ufuatiliaji, kushiriki katika utekelezaji, lakini pili, kuweza kuchagiza mabadiliko, maboresho ambayo wanadhani pengine yakifanyika yanaweza yakasaidia kuifanya Tanzania iwe nchi bora zaidi na yenye maendeleo kulingana na matakwa yao kama vijana.
Mm-hmm.
Na kama unavyofahamu,
Bado nikisalia kwako naam, Joseph, kabla hujaendelea mbali, tunaona kwamba kauli mbiu ni hatua za vijana mashinani katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu. Tunajua watu wanasema SDGs, SDGs, na wewe ukiwa mmoja wa mratibu wa SDGs hizi, labda kugusia kwa ufupi tu malengo haya yanahusisha nini hasa?
asante sana. Malengo ya maendeleo endelevu ya dunia SDGs ni ajenda ya Umoja wa Mataifa ambayo ilipitishwa mwaka 2015 ikiweka vipaumbele vya pamoja vya dunia kwa vinavyolenga kuimarisha ustawi wa watu duniani, mpaka kufikia mwaka 2030, na ukiangalia hivi sasa ni 2025, tumebakiza miaka 5 tu tuweze kufanya tathmini ya utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia.
Mhm.
Sasa Tanzania kama nchi mwanachama ambayo imesaini yale malengo ya maendeleo endelevu ya dunia nayo inafanya jitihada za kuyatekeleza hapa Tanzania, ikiwemo masuala ya kupunguza umaskini,
Mhm.
kukuza ustawi wa watu kwa maana ya well-being katika masuala ya afya, katika masuala ya ajira, katika masuala ya elimu na maeneo mengine. Kwa hiyo tunaona kwamba tunapokutana mahali hapa sasa, tunaangalia miaka hii 5 vijana wanawezaje kushiriki katika utekelezaji, kwa sababu huu tumebakiza miaka 5, lazima tuone mchango wa kila mmoja, ikiwemo kundi la vijana, serikali na wadau wengine katika kufikia yale target ambazo Umoja wa Mataifa umejiwekea mpaka kufikia 2030 ambazo ni target 16, malengo 16 ambayo yanazungumzia ustawi wa watu, ustawi wa dunia na ushirikiano na mshikamano.
Naam. Naam.
Asante sana.
Shukran sana kwa kutuelezea malengo hayo. Mbele, unadhani vijana wanaelewa umuhimu wa malengo haya ambayo yametajwa na Joseph?
Na langu tatu, naomba rejelea tafadhali.
Unadhani kwamba vijana wanaelewa umuhimu wa malengo haya endelevu ambayo yameratibishwa hapo na Joseph?
Langu tatu, kusema la kweli, vijana wengi ambao katika nyanjani ama katika sehemu za huku chini tunaita magetoni, shida kubwa ambayo wako nayo ni kuwa na upeo wa kuweza kuelewa na kujua haya malengo ambayo yako nayo dunia nzima kuhusiana na masuala ya maendeleo.
Mhm.
Na sasa nasema hivyo kwa sababu wengi ni vijana ambao darasa hizi class 8 katika mfumo wa serikali ya Kenya, wengine hawajafika, wengine hawajasoma kufikia mahali wanaweza kusoma malengo haya yote na wakaweza kuyatranslate kwa njia ambayo inafaa iwe.
Mhm.
Kwa hivyo kusema la kweli ni kwamba mengi ya hizi mambo tunaita SDGs, vingi vinakuwa ni mambo ambayo yanatambulika na kusemeka katika nyanja za juu, lakini huku chini katika nyanja za chini ambao tunakaa na vijana ambao tunaishi nao na tunaongoza, wengi hawaelewi na hawatambui masuala mengi masuala ya SDGs. So it remains kuwa ni conversation ambazo zinafanyika katika high level conferences but not here down here kwa wananchi.
Sasa wewe ukiwa mmoja wa viongozi wa serikali, labda ni hatua gani mnachukua kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao unaotaja ukisema labda hawana ufahamu, hawajahamasishwa vilivyo, wanashirikishwa katika kufanikisha malengo hayo?
So mojawapo ya njia ambazo tunazotumia tatu katika kuhakikisha kwamba vijana hawa wanashirikishwa katika mambo haya ni kuangalia yale matakwa ama malengo ya zile SDGs na kuweza kuzi translate katika njia ambayo wanaweza kuelewa kwa zaidi, hasa hasa katika njia ya maendeleo, kuweza kuwapea uwezo wa kuweza kujikimu katika maisha na kuendeleza familia zao katika mitaa.
Mhm.
So mimi kama kiongozi, langu kubwa ni kuhakikisha kwamba nimezielewa ama nimeweza kuzitambua na baada ya hapo kuzitranslate kwa njia rahisi kabisa ili mwananchi wa chini aweze kuelewa. Na sasa si kutranslate peke yake, lakini kuifanya iwe ni vitu ambavyo vinafanyika. Mfano kama training, kuweza kupeleka training kwa vijana, kuweza kuwafundisha kuhusu malengo ya dunia, kuweza kuwafundisha kuhusu mambo ambayo yanawahusu wenyewe ili katika waweze kuendelea katika jamii.
Mhm. Upande wa pili wa studio, mwenzangu Somu Njama anafuatilia pia, wafuatiliaji wetu wanasemaje kuhusiana na mada hii. Njama, labda kutuelezea wanasemaje kufikia sasa?
Wengi wanafuatilia wanasema ni hoja nzuri, ni mjadala mzuri ambapo wengi wangependa kufahamu hasa namna gani ambao wanaweza kuzipata ama kupata haya mafanikio ya SDGs. Na Nathan Kikete anasema anatupata vizuri kabisa akitokea kule Mbeya, lakini anasema mara nyingi masuala kama haya ya vijana unafanya tu kuyasikia katika redio, namna gani tunaweza kuyapata na kunufaika moja kwa moja. Lakini pia mbele Patrick, Mombasa kuna mengi, vijana ni wengi ambao pengine kwa kiasi kikubwa hawana kazi ama wengine wanahangaika mitaani. Wengi wanasema kwamba miradi hii inakuja inawekwa nyanjani, lakini wakati wa kunufaika wanaonufaika ni wale kidogo walio karibu na mheshimiwa. Kwa yule ambaye pengine hana ukaribu na mheshimiwa, suala kama hili linamnufaisha vipi?
Mhm.
Aliyosema mwenzetu ambaye anasema kwamba miradi inafaidisha wale ambao karibu na waheshimiwa si uongo, na katika mfumo wetu wa serikali waheshimiwa wanapata nafasi ya kwanza kuweza kujua na kutambua ni vipi hivyo katika serikali kama opportunities, lakini katika njia ya mambo yalikuwa yakifanyika katika siku za nyuma ndio unapata kuna wengi ambao anavyosema yeye hawapati miradi. Mimi kama kiongozi binafsi nimeamua kwamba nikiendelea kwenda na vile mfumo wa serikali unavyoenda, kuna wengi vijana katika mitaa bado wanakosa yale mambo ambayo wangehitaji. Kwa hiyo pamoja na wanajamii wengine tumeshikana tukaanza programs ambazo zinaweza kumfaidi yule mwananchi wa chini ambaye hajuani na kiongozi, hajuani na mtu yote, kwa sababu tukizidi kuendelea na mchakato huo katika njia hiyo ambayo amesema uongo, si wengi watakaofaidika.
Mhm.
Kwa hivyo nataka tukuwafahamu kwa ni kweli, it's true, kuna wengine ambao wanalalamika kwamba hawapatani na these opportunities because hawajuani na fulani, na ni kweli. Lakini kwa kwangu mfano Karema nitakupea ni kwamba Kuna opportunities mingi, kwa mfano kazi za kwenda ughaibuni, kazi za hizi ndogo ndogo za plumbing za nini.
Mhm.
Serikali za kaunti zimepewa nafasi ya kuweza kutrain vijana katika uwezo huo, lakini wengi tunaangalia hizo opportunities katika hali ya kisiasa.
Mhm.
So instead of doing it in the right way, mara nyingi counties hata serikali kuu, what they do is they do the opposite, things that are politically right. Mfano, badala ya kwenda kutrain vijana, tunatoa basari kwa watoto katika shule za upili kuweza kwenda kusoma, kwa sababu nikitoa basari, yule ambaye nimempea basari kesho atanipigia kura. Lakini kusema la kweli ni kwamba kijana anapopata uwezo aidha kujitrain kuweza kupata ujuzi, inakuwa rahisi zaidi. Ndio maana nikasema heri nifanye mimi na marafiki kando na serikali kuweza kutrain vijana waweze kupata ujuzi, waweze kujitafutia kazi, na zile kazi ambazo ziko pia tuwafundishe ili waweze kupata, waweze kujikimu katika maisha.
Mhm. Shukran sana. Labda nikikugeukia Joseph, vijana wenyewe hapa tunaona kuna wengine kweli hawajui waanzie wapi kufikia fursa hizo, lakini wao wenyewe wamejitoa na wamejituma kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba wanatafuta fursa hizi za kufanikisha malengo haya, hasa wewe ambao unatumia shirika kufikia vijana.
Asante sana. Nakubaliana kwamba bado tuna changamoto ya swala zima la upatikanaji wa taarifa, hasa hasa taarifa zinazohusu fursa kwa vijana katika maeneo mbalimbali, hasa tunazungumzia mashinani, kwa maana mitaani huku vijijini, bado tuna changamoto kubwa ya taarifa, na vijana wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatumia mbinu walizonazo, simu za mikononi wakati mwingine kutafuta taarifa, lakini nadhani siku ya vijana duniani ni nafasi nzuri zaidi ya kutafakari namna bora ya kuhakikisha kwamba vijana wanatengenezewa mazingira rafiki ya kupata taarifa zinazohusu fursa, ili mwisho wa siku kwa kuamua na changamoto mbalimbali zinazohusu umaskini na vitu vingine kama hivyo. Sasa mojawapo ya mambo ambayo vijana wamekuwa wakiyazungumza sasa hapa Tanzania kwamba yangeweza kusaidia kupata taarifa kwa haraka ni pamoja na uwepo wa kuwa na Baraza la Taifa la Vijana ambalo kikawaida linapaswa kwa mujibu wa sheria linapaswa liwe kutoka taifa mpaka ngazi ya mitaa. Kwa pale mtaani pale vijana wangekuwa na umoja wao ambao haufungamani na chama cha siasa, ambao ni wa baraza la vijana kwenye ngazi ya mtaa na kuendelea, ambapo kungesaidia kuweza kubadilishana taarifa kuhusiana na fursa mbalimbali zilizokuwepo. Lakini hata serikali za mtaa zikipata fursa fulani, ni rahisi kujua vijana wako wapi, wawaambie kuna hiki, kuna hiki pia, kuna hiki pia, chukueni.
Mhm.
Kwa nadhani kazi kubwa ambayo Tanzania inayo, serikali ya Tanzania inayo ni kuhakikisha kwamba inatekeleza sheria namba 12 ya mwaka 2015 ya Baraza la Taifa la Vijana ili kuondoa changamoto ya kukosa taarifa kwa vijana wa Tanzania, ili mwisho wa siku waweze kupata fursa zaidi na kuweza kujikwamua na changamoto za umaskini na kutengeneza kipato. Asante.
Naam, shukran sana Joseph. Bila shaka kutokana na maelezo ambayo nyote wawili mmetupa ni kwamba kuna juhudi ambazo zinaendelezwa kuhakikisha kwamba vijana wanajihusisha katika kufikia malengo haya ya maendeleo endelevu. Lakini kwa kumalizia na kwa ufupi tu, maana muda umetupa kisogo, labda mbele, kwa kusonga mbele, ni kipi cha ziada kinachopaswa kufanywa kuhakikisha kwamba vijana wanashirikishwa kikamilifu katika swala zima la maendeleo? Maana umetaja na inaonekana kuna mapengo makubwa sana kwa upande wa serikali.
Kwangu tatu ni kwanza uhusishaji wa wazazi katika masuala haya mazima ya kuweza kuendeleza vijana. Utapata wazazi wengi ambao ndio watu wa kwanza wanaoishi na kukaa na wale vijana hawaelewi na kujua malengo ya serikali ama malengo ya kitaifa ya kidunia katika masuala ya kuendeleza vijana. Kwa hivyo mwanzo ambacho ningepeana kama suggestion ni kwamba lazima wazazi wa vijana hawa waweze kuhusishwa na kuelezewa ya jinsi ya kuweza kupata nafasi hizi ama kuweza kujiendeleza wao na hata watoto wao.
Mhm.
Vile vile katika nyanja kuu za serikali na hata sisi ambao nimesema sisi kwa sababu kama nilikuwa mwanahabari, ni muhimu kwamba pia wanahabari na wale influencers katika society waweze pia kujulishwa ili waweze kuweza vijana.
Mhm.
Kusema la kweli, vijana ukimwambia eti leo nenda keti kwa mkutano huku Kenya sasa, mara nyingi ni ngumu. So wale ambao wana uwezo wa kuweza kufikia vijana kwa haraka, aidha kwa maongezi ama katika hali ya kifamilia, waweze kujulishwa ili waweze kuempower vijana. Na imani wa kwanza wakisha kuwa empowered, the next ones ama the next generation will be able to just stand by themselves na wakaweza kujipatia nafasi.
Shukran sana Patrick Mbele, shukran sana Joseph Malikela kwa kushiriki katika mjadala wa siku hii ya leo. Naamini kwamba vijana katika hii siku yao ya leo wameweza kupata mawili matatu kuhusiana na kile wanachohitajika kukifanya wao wenyewe, kwanza kujikwamua katika mahali ambapo wamejipata ni pagumu. Muda usiokuwa mrefu tutapata makala tulizokuandalia.
Ndio hali ambayo inajitokeza msikilizaji, pote pale ulipo, ambapo tunazidi kusonga mbele, ambapo imekuwa ni tathmini nzuri hiyo, ambapo vijana kwa nini vijana ni kundi muhimu sana katika uchumi wa ukuaji wa uchumi. Tuelekee kwenye jukwaa la manufaa.
Muda mwafaka wako wewe msikilizaji kuwasilisha malalamiko yako, dukuduku na ushauri juu ya masuala mbalimbali yanayohusu jamii yako inayokuzunguka. Ni ruksa pia.